Maradhi?
Aca matirathi.
Anga nĩ maradhi.
Aca tigana nao nĩtũthiĩ.
Tingĩtigana nao, we ingieni.
Hawa watoka bara wana utovu wa heshima kweli.
Usijali mme wangu, hii ni hali ya dunia.
Husikii vile wameanza kutuita walipotuona. Mwanzo wamejuaje tuenda hospitali? Wametuona hivi wakaanza kutusema, kutusimanga sisi. Hati haya ni maradhi.
Wachana nao.
Sisi ni watu bwana, na heshima zetu.
Nimechoka yani.
Mke wangu, afadhali wewe umechoka, mimi nimesinyika kabisa, hata nguvu sina.
Pole pole mme wangu, tuliza hasira, usije ukapatwa na hayo maradhi wanayotuita hawa watu wa bara.
Mimi naona mkongojo wangu kwanza naweza watandika. Toba, toba, nishikilie nisianguke.
Taratibu nawe mme wangu, punguza hasira nini?
Ni hasira hino nilizo nazo.
Wacha nikuokotee uno mkongojo wako. Toba, ndio hii hapa.
Asante mke wangu, asante.
Ya ishike vizuri twende.
Najua nimesahau siko lile barubaru ambalo lilikuwa lapigana miaka ya 50. Sasa nimezeeka. Na sasa hautaniambia mahali nitakushika.
Nishike kwa huku basi twende.
Hino miaka yote si tumekuwa pamoja tukitembea. Mke wangu, unsahau?
Nisahau vipi mme wangu? Nadhani hayo maneno yako yamewafikia hao wanaotuita sisi maradhi.
Ishawafikia hino.
Hao ndio viji maradhi lenyewe.
Hino laana ishawafikia. Haya, naona kuna gari pale, najua macho yangu yamezeeka pia. Afadhali wewe at least hayo macho yako unaweza niazima kidogo hata mimi nikaona nayo anga.
Baki na hilo dito lako, manake nikikupa hili langu mimi nitakuwa blind. Utanigaidi. Wacha nimsimamishe udereva.
Kuna gari kubwa hapa. Ni basi fulani hapa. Dereva tufikishe pale nini famous pale dispensary ile. Iko pale.
Marimani County.
Ndio hapo. Hapo hapo.
Sawa, ingia.
Haya mke wangu.
Naam.
Tangulia. Najua mimi nishazeeka, mimi ni slow down.
We nawe mbona hivi lakini?
Welcome, Madam Priska, and have a seat.
Asante.
Elizabeth Muthoni, and this is my facility, famous as you know. Na kama vile barua yako inasema, you are supposed to take the role of the chief nurse. Sijui kama unanielewa.
Nimeshika that mimi ndio mkubwa wa nurse. In addition, umeniambia huko ndio famous dispensary na mimi ndio nitakuwa role model wao. Nimekuelewa vizuri sa I've understood you.
Madam, you talk too much, but thank you for concluding everything. Ni vizuri kwamba unajua hivyo. The first step to leading as an example ni mambo na hygiene. Madam, hygiene, hygiene.
Hiyo hygiene niko nayo, hata niliwekwa jana na nikakuja nayo leo pia.
Wewe unaniambia ulieka, sijui uliekwa nini. Kwanza as we speak unafaa kuwa unanawa. Unasikia? Usafi wa hospitali, usafi wa nguo zenu, usafi wa chakula mnachotumia hapa lazima uzingatie.
Umeniambia niwe nikinawa na ulikuwa unaongea.
Nimesema you should ensure kwamba unanawa. Ukitoka nje, ukikuja kuona mgonjwa, unahakikisha umenawa. Ukimalizana na yeye unanawa. Ukitoka msalani, you wash your hands. Before you eat, you wash your hands. Na unafundisha wenzako pia kufanya hivyo.
Asante madam.
Currently, magonjwa ni mengi sana. Kuosha mikono is just one of the hygienic steps that you should take. Unawazoesha wenzako pia kufanya hivyo. You are not supposed to shake my hand before unawe. Kumbuka pia mimi wakati niliingia hapa nilinawa.
After kumalizana na mgonjwa pia unahakikisha umenawa.
Umenifundisha tu kama mwalimu wa shule. Aki nimefurahi.
Just call your friends for a brief. I want to leave.
Wacha niwaite.
Hey, silent, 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 silent. Nyamazeni. Karibuni kwa mkutano, hata kama nimewaita asubuhi sana. Okay, you are all civil servants of the famous dispensary and all I expect from you is total diligence. Kwa kila kitu ambacho mnafanya, natarajia uaminifu. Mkumbuke this is the only dispensary in the region and so lazima tusaidie wananchi, tuwatumikie kwa juhudi na tena kadri ya uwezo wetu. We have Madam Priska with us who will be in charge of all of you. In addition to that, she is the chief nurse and in charge of this dispensary whenever I'm not around. So, Madam Priska, utasimama uongee na wao and then as I gave you directions, utawaambia everything that is expected of them. Alafu kazi inaanza leo, huenda mtapata wagonjwa, so mwanze kuwahudumia leo kadri ya uwezo wenu. Otherwise, mishahara mtakuwa mnalipwa kwa wakati, kuna dawa za kutosha. Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake. Have a good day.
Asante madam, nashukuru sana. Kwa hayo machache, mimi ndio Priska Anjiku, mimi ndio nitakuwa chief nursing wenyu. I'm glad today to have been introduced to you by the chief director wa this hospital. Sisi tutafanya kadri kwa uwezo wetu, tufanye tu kazi vizuri na muangalia huyu mwana anaitwa hygiene, tumwangalia kila mahali. It is just a matter of kutengeneza role model. Kila mtu utengeneza yako. Nitakupea demonstration ya kitu inaitwa model, nimeambiwa. Sasa kwa sababu wagonjwa ni wengi, wacha tutahudumia and we see how it shall go. It is a pleasure introducing it to you. Yeah, we are together.
Na sasa nasi nikuulize haya. Kwani kila mtu anakuja na matope yake? Alafu inatengenezwa aje? Unairoro alafu sisikia kuna mahali unaweza weka nini ile plasticine hii mambo na plasticine. Si unaweza roll nayo alafu model kikombe. Aga huyu naye amekuja.
Ingia tu, ingia tu mgonjwa.
Daktari.
Hii maneno tutaongea tu vizuri huko kando. Wacha nihudumie patient.
Naona mko wengi leo.
Unaitwa nani patient?
Mi naitwa Nyagarama.
Hey, hey, uko na jina ingine ni Mama Nyara.
Nyagarama. Hiyo ndio jina yangu.
Na umewahi kuja famous?
Nilionyeshwa na rafiki yangu alikuja hapa kwa sababu nilisikia services zenu ni kama ni mzuri.
Wacha nikufungulia file Manyagara.
Nyagarama, Nyagarama.
Hii jina yako ni ngumu.
Naumwa na kichwa.
Headache.
Halafu tena metataseri yangu inauma. Shida ingine ni kwamba nina shida ya diaphragm. Unaona hapa karibu na mabega?
Hey,
Hapo diaphragm inauma sana.
diaphragm yako ilihama iko kwa mabega. Kuja ulale kwa kitanda, kuja.
Hiyo kunirasa kwa kitanda ni sawa. At least munipime muone shida iko wapi.
Haki Manyagara bwa.
Nyagarama.
Hiyo jina yako hata sijui.
Kwanza hiyo metataseri yangu karibu na nywele inauma sana.
Unaniambia ati metatarsal karibu ya nywele, hata unaelewa unachosikia wewe?
Unajua wewe ndio unajua.
Lala hapa ni kuangalia vizuri.
Lakini wewe unakaa nasi mzuri.
Asante na usiongee tena.
Siongee tena. Sawa.
Nimesema usiongee, nataka kusikia kifua yako.
Kifua
Yawa, hii kitu inapiga kama skuti.
inakonga kama isukuti. Wewe nazo unachekesa mimi. Si isukuti. Kuna wimbo wa Kikisii tulikuwa tunaimba bamura bamakiaya babura bamakiaya.
Relax. Relax tafadhali. Sasa fuata vile nitakwambia. Pumua ndani na ushikilie, alafu utoe tena. Sawa? Hivyo unapumua tu vizuri.
Namna hiyo.
Good.
Sawa nasi.
Sasa nataka kusikiza tumbo.
Oh, sasa tumbo sasa.
Kwani umekula nini aki? Hey.
Unajua nilikuwa nimekula maharagwe na sasa
Hey. Hii kitu aki basi. Sasa mgonjwa na Nyamagara.
Nyagarama.
Nimejua shida iko wapi. Shika hizi dawa. Shika.
Hizi ni dawa tano na utakunywa moja kila siku.
Moja moja kila siku.
Kwa siku 5. Ni sawa? Ukunywe hizo dawa, unasikia? Hakikisha usiangushe, isivunjike. Alafu uende kwa pharmacy.
Sawa.
Utapewa dawa zingine.
Asante nasi.
Utapona?
Nitapona, asante sana. Mkubwa.
Oh yes, patient.
Habari yako?
Ah, mzuri sana. Umetibiwa?
Nimetibiwa. Alafu ngaambiwa nikuje hapa.
Yeah, amekupatia the right direction, eh?
Mnalipisha compulsory fee.
Of course boss, it is compulsory to pay, lakini haitwi compulsory fee, inaitwa consultation fee.
Hiyo fee hiyo yenye umesema ndio hiyo umesema. Unajua Kiingereza mimi najua mkubwa.
Kizungu kilipokuwa kikifanyiwa transportation, waligawanya. Ingine ilikuja na ndege, alafu ingine wakaleta na meli ndio ziweze kufika.
Ni kweli wewe unasema mkubwa. Unajua hii kisungu ni kizito sana. Kwa hivyo lazima ingepegwa transport ya ndege na huyo meli.
Kweli kabisa.
Ndege ikibeba kisungu moja na yeye meli inabeba kisungu ingine.
Inaonekana we ni mfani sana. So anyway, sasa umelipa, wacha nikupatie receipt ndio sasa uende nyumbani upumzike, ndio hizo dawa umepewa zifanye kazi.
Nimesikia vile umesema.
Okay.
Nimefurahi sana mkubwa.
Asante sana.
Nimefurahi sana.
Aya, karibu.
Mbuya muno.
Mbuya tu, whatever.
Kujeni hapa. Sasa nataka kuwafundisha kwa hii ku role model. Unajua director aliniambia yako ni tuwafundishe kuroll hizi tu vitu hapa zinaitwa model, yaani ile na plasticine. Nani ako na plasticine?
Yeah, by the way, hiyo kitu niko na hata wacha iko kwa store hapa. Hakuna mtu anajua mahali iko, hata niwaendee.
Aki asante. Na ulete haraka. Sasa nilikuwa nawaambia yako tu hivi. Hii kitu plasticine unaizungusha hivi kwa mkono. Unahakikisha, yani unaona vile nafanya hivi. Sasa ukizungusha hivi unaweza tengeneza yako tu hata kibuyu kana kifuniko yake. Alafu pia unaweza tengeneza kikombe. Yaani wewe ndio utamu wako ile unataka kutengeneza. Na tafadhali usiigize rafiki yako. Angalia yako tu vizuri na utengeneze kitu smart. Kitu ya na unazingira tu vizuri kwa mkono. Ni sawa ama unataka niwaeleze vizuri tena?
Ah, mimi nimeshika, nimeshika, niko sawa.
Ngoja niwaambie kitu ingine nimekumbukako. Hii plasticine yenye nani ataleta. Mtu anaweza, hata unaweza zungusha hapo tu kwa meza. Na usifanye ikae ni kama inakuwa flat. Flat itakaa mbaya. Tunataka yani rolling. Unaona ile kuroll, yani unahakikisha imekuwa rolled kabisa. Na ikae model na isimame.
Hey, ndio hii.
Ai, we na wewe, si umekaa sana.
Acha nikwambie zile majege ziko huko kwa nini? Kwa hospitali. Zimenikimbiza lakini ni shida. Ndio hii. Kila mtu anafikiria kona yake. Ndio. Alafu nikuulize nani madam, sasa hii plasticine unaweza tengeneza gitaa uko naimba Jerry my dear Jerry. Oh sorry, Jabi. Ni Jabi si Jabi ama
Hiyo song haisemagi Njeri, inasema Njambi. Like Njambi for Njambi, my name. Alright? Kama unanipenda sana, Nataka kunitengenezea gitaa alafu utakuwa unaniimbia nayo.
wewe Jabi we nakuona tu. Badala ya kukuimbia neno ati Jabi, si tuimbe ile wimbo ya You make me rolling. No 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 no. Tukutane 1:30, we meet 2:30.
Yep. Mwelewi vile nawafundisha?
Mi naunda doli na nitaeka ikuwe na tumikono tusupu na tumiguu na nitamvalisha dress.
Taiguo nake ati dori.
Nani aliwaambia mambo ya nguo? Sasa dress itasimamaje peke yake?
We, mfinyani.
Mimi si mfinyani, naitwa Priska.
Sorry, mtu anaweza tengeneza rogeo rwa kupika chapati.
Na kwa hii dispensary hatuna ile nyungu. Nyungu ya kupika githeri, wacha basi nitengeneze na itakuwa mpaka na ngunĩko nigetha mũrugagĩre githeri gũkũ.
Hiyo kitu unaita uteo sijui vizuri, lakini ile tu najua ninataka kufundisha kutengeneza nini? Kutengeneza model. Kwa hivyo sikiliza.
What's going on here?
Buda, nini mbaya?
Wewe umekuja kunisumbua?
Iza jo, sijakuja kukusumbua.
Wewe sema kile unataka.
Actually, hebu nione hizo dawa zenye umekunywa saizi. Kuna kitu strange nimeona na hizo dawa. Hebu nione.
Ndio hizi dawa. Zinakaa makubwa.
Shika hizi dawa. Hizi ni dawa tano na utakunywa moja kila siku.
Moja moja kila siku.
Kwa siku 5. Ni sawa?
Hata sikuambiwa jina. Namna gani gaki?
Uko sure hizi ndizo dawa ulipewa?
Si niko sure kama jina langu Nyagarama. Na nikaambiwa nikunywe tano. Nikakunywa ya kwanza. Na bado haijakuwa sawa.
Kama hizi ndio dawa, niko na suggestion. Unaweza rudi hosi uka exaggerate ugonjwa ndio uniletee mingi sana tugawanye. Juu hizi dawa zinakaa tamu.
Wewe wacha ujinga.
Hata sijui kama ni dawa.
Yaani wewe una behave sijui namna gani. Dawa si kuna zingine tamu.
Haya, cheki, wacha ni jog memory yako kidogo. Unakumbuka zile enzi za particles?
Nazikumbuka. Kwanza hizo particles tulikuwa tukinunuliwa na wazazi wetu. Ngoja kidogo. Unajaribu kusema nini wewe? Hizo dawa Obe.
ni particles. But tunaweza enda kuconfirm kule kwa duka iko pale.
Ndio nilikuwa naonja hizi nini, hizi tembe, hizo dawa zile hata nilikuwa nasikia zinaonja.
Buda, umechezwa, umechezwa buda. Fanya hivi. Ndio huyu hapa. We, kuna mtu hapa?
Karibu customer, niwasaidie aje?
Tumekuja kuconfirm kama hizi so-called dawa kama ni dawa ama ni particles. Hebu ziangalie.
Na uambie huyu aache kunicheka cheka. Nitamgonga.
Ai, hata mende najua ni particle. Ulitoa wapi?
Ati famous dispensary.
Famous dispensary hiyo. Aki, wacha nikwambie, ukicheka namna hivyo tena nitakugonga ile ngumi ya Mkisii.
Iza mzae.
Hata mimi nitakucheka. Hii si ngumu kujua.
Si nimekwambia hizi ni particles zenyewe. Typical particles.
Wamenikula 2,000 na 1,500 kunipatia particle. Obe. Oh boy!
Madam, nilikuwa nawafundisha tu Sorry madam, nilikuwa
Shut up. You better be sorry to yourself. Don't you understand English?
Madam,
Nyamaza. Uli what? Uli who? Uli why? Nilikwambia you were supposed to be a role model, kumaanisha mfano bora kwa hawa wafanyakazi wenzako, but you are crazy, you're crazy. I want this facility absolutely clean. Toa hii takataka hapa.
Ndio hapa.
Haya, sisi.
What is it again?
Hebu mwambie.
Madam, kwa majina mimi naitwa Nyagarama kutoka Kisii. Sasa mimi nilikuja hapa hospitali nikapata madam hapa, huyu nasi. Nilikuwa mgonjwa akanipatia madawa. Nilipokunywa moja haikunisaidia.
Ya, ni kweli hazikumsaidia. Hebu mwambie.
Sasa Sikiliza, mimi ndio naongea ama utaongea yako?
endelea.
Sasa huyu rafiki yangu anaongea hapa Firo, akaja akaangalia, akaona kweli hizi sio dawa, ni particles.
Okai, ate particle.
Sasa nimelipa karibu 2,000 za kuona daktari na 1,500. Please, mnirudishie hiyo pesa yangu. Hizi ni dawa gani sasa? Particles.
Priska, is it true?
Si hata mnaziona, si ndio hizi?
Ni kweli madam, nilitibu huyu mgonjwa na aki hali yake ilikuwa mbaya. Nikaona tu nimpatieko tu kitu tamu juu hata tumbo yake ilikuwa inanguruma. Alikuwa na tarumbeta mingi kwa tumbo na nikaona tu nimpasi faint kwa njia. Haki madam, nihurumie haki. Sikupenda kwangu, haki alikuwa mgonjwa.
Kwani wewe ulienda shule gani? Mbona unafanya vitu kimalenge malenge? I believe this dispensary has enough drugs kwa magonjwa yote. Shida yako ni gani, Priska?
Haki si kwa ubaya madam, nilikuwa nataka tu apone. Haki alikuwa vibaya, alikuwa vibaya haki, hata ungemuona ungemhurumia. Na nilimpea tu tano. Haki, nihurumie tu kidogo madam.
Pesa yangu madam.
Priska, I command you to refund this patient. Utamrudishia pesa zake. Utakapotoa ni wewe unajua.
Hapo madam umecheza kama wewe. Haki asante sana madam, umecheza kama wewe.
Again, this month lazima nitakukata mshahara.
Oh, koma, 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 koma. Hakbayo madam.
Kwa sababu umeonekana you are incompetent.
Hata tafadhali tuuse hii nguo nimevaa, kwa sababu madam, mi aki hii mshahara ni stagnant, nitabadilisha aje maisha yangu na hata sijapokea hii mwezi? Naomba tafadhali, tafadhali madam.
Badala ya kukufuta kazi na najua una familia, I'll just pardon you, nitakupatia chance ya mwisho, lakini lazima ujichunge sana na uchunge vile tutafanya kazi na wewe, or else watu ni wengi wanataka kazi. Kama huwezi, just leave.
Lakini haki kuna mazuri. Asante kwa sababu umekubali nifanye kazi huko.
Kama hauwezi tusaidia, shururua.
Sijui ni shebedua, sijui ni shukutua ama ni
Paite kwa hata sikumbuki.
We boss, we boss, boss. Boss.
For now just leave me alone. Acha mimi niende.
Madam,
Madam, kelele ni ya nini? Si tufanye kitu inaisha.